Mtu hufanya crime ati juu anapenda, inalingana na ground vile iko. Juu si ground yenye tumezaliwa ground tumeona wasee wakiibiwa lively. Msee anadungwa kisu lively. Kuibiwa watu walikuwa wanaibiwa kwa mchana. Saa mi wakati ilikuwa system niliachia shule class 8, sikufanya mtihani ya KCPE juu nimelelewa na single mother hapo hivyo, na juu mathangu hakuwa na uwezo kunisomesha, mi nikaamua kushikana na group pale DANDORA, tukakuwa tukichai wasee tukiwa step. Tulianza na vitu za wasee kwa plot hapo hivyo, ukiacha nyumba wazi unapata si tushaingia tushachukua vitu. Na vile tuliendelea hivyo tukakuwa tunapata stove, msee ameweka stove hapo nje tunabeba, tunaenda tunauza mabeshen, maviatu tunabeba, tunanunua mpaka manguo. Tunaenda tunauza ndio tupate kakitu. Juu hiyo wakati jezi ya Man U ama ya Real ilikuwaga pesa mob sana. Saa ukianua jezi kaa mbili pale uko na doo mzuri, ukienda uuze. From there tukakam tukafunguliwa hapa chini car wash. Hapo kwa car wash tukashikana as a group, tukakuwa tunaosha magari hapo hivyo. Kwa ile harakati tunaosha madinga ikakuwa ma-accused wangu kuna wale walikuwa wanakula moto juu sisi tulikuwa tunafanya kazi usiku na mchana. Tulikuwa tunaingiza doo mingi kuwaliko. Saa ikabidi wametuchomea ndio tukavutwa kazi. Kuvutwa kazi hapo car wash tukakosa kazi ya kufanya, tukaingia idle. Kwa hiyo harakati tuko idle, ndio hapo ndio evil minded ilikam ikatuingia. Ukiona msee akivuka na tenje unatamani. Sasa si hatukuwa tunatamani, tulikuwa tunaiendea. Tukaanza na kisu ya mboga, kutoka kisu ya mboga tukakam tukashika Colombia. Colombia tukakuja tukashika Njoni. Hiyo harakati tukaanza kuibia wasee sasa. Kwa hiyo harakati kwa the more tunaiba the more jina inaendelea kujulikana, the more tukachafua DANDORA. Lakini vile tulikuwa tunaibia wasee hizo enzi, hatukuwa tunaiba na huruma juu wale wenye walikuwa mbele yetu walikuwa wasee hawana huruma, walikuwa wanadunga msee lively, unapata msee ameibiwa lively. Yaani mimi sikuingilia crime juu napenda, niliingilia crime juu nimelelewa na single mother, mathangu angeweza kutusomesha. Na bro yangu alikuwa form 4. Ikabidi mimi ni drop ndio bro yangu asome, ndio kwa nyumba yetu kukuwa na msee mwenye amesoma na atakam kutusaidia hapo mbele. Sasa mimi kuacha shule, mimi nikachapa crime kuanzia 2014, 2014 nikakuwa nikiibia wasee, 2015 nikakuwa nikiibia wasee, 2016 hivyo hivyo. Kuna wakati mmoja niliingia kwa gari hivi nikatolea msee kenfa. Tolea kenfa nikaiba simu na nikaona simu ingine ya pesa mingi nikarudia. Kurudia kumbe kwa hiyo dinga kulikuwa na wale wajaka wenye wanaendaga kwa reri asubuhi na walikuwa na matools zao jo. Mimi si nikadondoka gari, ndio nidondoke gari donda ni umwata kenfa ya nini ya shingo. Donda na epa, harakati ya na epa. Si mimi udondoka dinga, kudondoka dinga kufika pale wa Mlembe hapo chini. Juu lilikuwa madawa, nikasahau nimeibia msee, nikaanza kutembea, nikasahau nini nimefanya. Kwa hiyo harakati kumbe nimepigwa ringi. Hapo hivyo ndio nichapua mob ya kwanza on 2016 napigwa mob. Wananipiga, wananipiga, wananiacha nimetandaza hapo hivyo, mabeste zangu wanakama wananitoa rani na epa. Naponea hiyo hivyo, napelekwa simu malusi hapo hivyo, nashonwa shonwa kichwa tena na kama natulia kwa keja. Kwa hiyo harakati juu wenyewe jo, kusema ukweli life ilikuwa ngumu. Hadi sisi tukienda shule tunaendaga shule kama hatujadishi, life ilikuwa ngumu design. Tuseme tu God tu ndio anaweza jua yenye tumeyapitia ndio tufanye vitu tulikuwa tunafanya. So from there after kugonga hiyo mob tukakuja tukashikana tena na group ingine tukaingia Lucky Summer hapo hivyo. Ilikuwaga wakati Uhuru anaapishwa. Unajua hiyo harakati saa kuna mbogi ya Kayole, DANDORA, Mathare, Kibera. Kwa hiyo harakati sasa unajua jeshi ni mingi, kuna jeshi ya Mathare, Kibera, Kayole, wapi wapi, tumeshikana tukiwa wote. Sasa inabidi tumeingia Bumbrush masaa ya saa 8 hapo saa 9. Watu wakitoka grao, sio prezo ashamalizwa kunini? President ashamalizwa kuapishwa. Sasa unajua pale ni kuingia Bumbrush. Bumbrush sasa mkikuja mnalia mko pamoja, mko pamoja. Msee yote mwenye ameshika simu, msee yote mnapata naye kwa road, ni either asimame street muibie. Tukakuwa tunapiga Bumbrush tunaibia wasee tukikuja hivi kiudando. Hiyo harakati ndio nasikiaga pa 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 pa. Kumbe ni accused yangu jo. Amepigwa makidi jo. Alipigwa mguu akaanguka kwa mto, sisi tukadhani amebaki, mimi nikaepa. Kumbe mali inatorokea mimi. Nilipata gate ni refu, alafu unajua ni kule Lucky Summer kwa mabani. Kupata gate ni refu nikashindwa kuruka.
Nikabambwa hiyo harakati, best yangu alikuwa anaitwa Dimore, alikuwa amebambwa hiyo koti ingine. Hebu niambie bro, mimi naonanga best yangu akichomwa akiwa live. Hiyo kitu inaniumanga hadi wa saa hii. Na ndio maana mimi hapa niko hapa kuambia mavijana hapo nje kwa street. Crime hailipi, tuachaneni na crime tujitume. Mboka mboka usichague kazi. Hadi kama ni kuadaje jo, hakuna haja tuko tuna dedi si maboy. Tuna dedi hiyo design maboy wana dedi. Kwa hivyo mimi after kuona best yangu akichomwa akiwa uhai akichomwa, mimi nikashikwa nikapigwa mob, pigwa mob, nikapigwa nikapigwa, nikajifanya nimededi. Nikaona ndio ile mpaka ya Lucky Summer na Boma. Alafu si unajua wasee wengi walikuwa wanashtuka na ule boy. Yule boy vile alianza kuchomwa, alianza kupiga nduru. Sasa watu wote wakakuwa akili yao iko kwa ule boy. Mimi ikabidi juu nimeona wamezubaa, mimi nikang'ada, nikarukia mtaro ya Lucky Summer, kurukia mtaro ya Lucky Summer, nikajipata dumping site. Hapo ndo niliponea. Best yangu huchomwa na dedi. From there sasa kupoteza best yangu wa pili tena, bado tukaingia shughuli ingine hapa Mole, kuingia Mole mjo, tulikuwa maboy karibu 8 tukiibia wasee. Si tuko round ni usiku saa 1 hapo hivyo. Sasa kwa ile harakati tunaibia wasee, kumbe tunaibia msee kwa hii court. Hiyo court ingine askari anachukua finance na si hatujui. Kumbe wale masanse usikia nduru. Kusikia nduru jo, si unasikia saa wamekuja kwa hiyo court pale tuko tunapatana nao pa pa. Inabidi sasa ni mbio refu. Sasa unasikia gawa masanse upigisha kidi, unasikia pa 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 pa. Inabidi nimeng'ada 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 nimeng'ada. Kidogo bado masanse hajatuacha wanatufuata. Tunajua kila mtu alipita njia yake. Kumbe accused yangu mmoja alikuwa nyuma yangu. Nikasikia tena ingine pa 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 pa. Kabidi nimesimama nijiangalie kani mimi imenipa. Kujiangalia hivi napata mimi mwenyewe mimi niko sawa. Kuangalia nyuma jo napata best yangu jo amepigwa makidi jo. Au pigwa makidi 8 kijana jo. Mimi kuangalia nyuma naona best yangu amepiga magoti ameanguka. No sanse bado ndio ananifuata pia mimi anataka kuniangusha. Mimi huvuruta naingia dumping site. Na pia dumping site na huko. Kwa na huko sasa unajua huwezi tokea masaa kaa saa hii.